Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Harmonize. Kuna shabiki mmoja hivi huwa anapenda sana kuongelea wakina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kuna mshikaji nadhani mnampata. Sasa hivi mshikaji amemind sana baada ya kumuona Harmonize yupo busy sana na mwanamke wake kuliko kufanya kazi, kuliko promote album yake, kuliko kusimamia wasanii wake. Mshikaji huwa ni yupo real, ni mshikaji fulani ambaye yeye akiona unazingua anakwambia ukweli. Ukiona umeenda against anakwambia mwanangu wewe umezingua hapa. Sasa hivi Harmonize ukiangalia muda mwingi sana anakuwa anatumia kula bata na mpenzi wake. Yote hii ni kwa sababu wadai kwamba wengine Harmonize anapenda sana. Yaani akimpenda mwanamke anampenda kweli. Kwa hiyo ajisahau. Hii na sio kwake tu peke yake, kwa sababu hata Diamond mwenyewe unaambiwa back the days kipindi yuko na date na Madam Wema Sepetu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajifungia ndani anakaa wiki nzima. Hata kama kuna sehemu ya kwenda kufanya kazi, kuna shows, kuna kwenda studio, kuna kufanya nini, haendi kwa sababu yuko busy na mwanamke wake. Harmonize the same, ni mtu ambaye anaonekana kabisa amependa, amezama, hataki kumwachia na mpenzi wake ampe na yani amwache peke yake endelee na shughuli za muziki, unajua zile. Kwa anataka spendi bata na mpenzi wake vitu kama vile. Yeye mwenyewe kwa sababu ni maisha yake, huwezi kumpangia. Licha kuwa mashabiki wanataka uconcentrate na muziki kwa sababu wamekufahamu kupitia muziki, wanakusupport vitu kama vile. Kwa inabidi ubalance, uwe na vitu ambavyo kwa mpenzi upo, lakini pia ujaribu kupunguza baadhi ya mambo. Hivyo tu ndo wanachokitaka mashabiki zako. Mshikaji ana mind sana, lakini sasa Harmonize ndio hivyo, yeye akashapenda, anapenda muda wote anakaa na mpenzi wake, anazulula, anafanya hivi, anabadilisha mazingira, leo anaenda huko, anaenda vile. Tumeona alikuwa Nairobi, sorry, alikuwa Kenya, Naivasha, alikuwa na mpenzi wake. Alikuwa yani kila sehemu anapoenda lazima awe na mpenzi wake hivyo. Yani hataki kumwachia upenyo mwanamke, kwa sababu mwanamke mwenyewe si ni mgeni huko, kwa anapomwacha yeye ndio mwenyeji wake. Kwa akimwacha anamwachia na nani? Yule kwao ni Australia kule, kwa hiyo humu hivi amekuja ugenini. Kwa hiyo lazima anajitahidi atembee naye na kumweka karibu na kumuelekeza baadhi ya mazingira, aijue Dar es Salaam, aijue Tanzania, ni hivi na hivi na pale. Sasa kuna video hapo kaweza kuipost ya Harmonize akiwa anasikiliza ngoma yake ambayo amefanya na Mabantu remix ile, akiwa yupo na mpenzi wake na anasema kwamba mimi nipo na Biliano naita habari za Kajalo napunguza utamu. Ya mtu msikilize hapo Harmonize, hapo tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments, alafu na wewe pia utaweka maoni yako juu ya hii scandal ya kwamba Harmonize sasa hivi hafanyi kazi vizuri, muziki kidogo apunguza, yuko busy na mapenzi.
Wajiboy ni mubiri, wengi tumeshakiri, ila kama umechanja uchiri usinipe hata dili, kama pigo zako za kabwili unapunguza wakiteleza mnawaita mafala, unapunguza utamu, na sio lazima uongee, unapunguza utamu ya wanangu wa Dar es Salaam, kama vipi ticha hivi kuna watakao ni kudagi godoro, unapunguza utamu, weta leta.
Kama tuangalia hizo video, Harmonize unaona kama yuko ana enjoy kabisa hapo, ana enjoy na mpenzi wake. Inapunguza utamu. Mambo ni moto sana, inapunguza utamu, yeye ana enjoy, yeye na mpenzi wake. Sasa kwamba hivyo, sema kwamba I say umependeza sana, I say bro, umependeza sana na mwanamke wako. Mnaelekea wapi mzee wa route kaka? Mzee wa route kila siku ni njiani, kila siku ni road, yeah. Kila siku ni njiani, anatafuta, anamtembeza mwanamke wake aweze kuijua Tanzania kidogo. Hata akienda kule kwao anasema kwamba Tanzania pako hivi, Tanzania pako hivi na hivi. Anasema teacher your husband, anasema Biliana, mfundishe mwanaume wako, okay. Anasema kwamba jamani, Biliana ana enjoy maisha, utafikiri Tanzania kuna wanawake. Harmonize amejua kuteswa na kakijana haka, yani hadi sio poa. Harmonize amejua kuteswa na kabinti haka. Okay. Wanasema kwamba sawa sawa jeshi, mambo ni moto sana, endelea kuenjoy, inapunguza utamu. Inapunguza utamu kabisa. Sisi tunasema inapunguza utamu kumuongelea mwanamke wa mwenzako kwamba huyu jamaa katekwa kwenye mapenzi, wakati wewe mwenyewe unakuta huko unaliaga, unajua unalia sana kwa mwanamke wako, unalia, utamani kumwacha. Unaona, kwa hiyo naye kashapenda, mwache bana, enjoy. Kila mtu na maisha yake bana. Kashachoka kuwa ni mtu ambaye anakuwa na mahusiano leo kesho hana. Leo yuko na huyu kesho hana, inakuwa sio shikaji. Kashachoka, ndio maana this time around ameamua kuwa na mwanamke ambaye atampa furaha muda wote nini. Unaona yupo kwenye gari la Sara. Lile si ni audio ya Sara hiyo alimwachia Harmonize. Harmonize anakuwa anakuwa nao bata. Kwa maana anasema kwamba Sara siku akipewa talaka na Harmonize ataijia vitu vyake, na siku akijia vitu vyake Harmonize ataishia baadhi ya vitu, kwa sababu kuna vitu vingi sana Sara alimwachia Harmonize. Wanasema kaka, umesikiza nyimbo lakini ya bosi wako au uko busy? Wanasema kwamba tukasikilize madubwana sisi ya kwake Sadara. Wanasema bado najiwazia tu hivi, ni kwamba nyie wote bado mna vitanda, okay? Wanasema kwamba kaka sio match match. Wanasema kwamba njoo upate mawaidha ya dini ya Kiislamu ujifunze. Wanasema kwamba hapo umenifurahisha sana jembe langu, nilitaka kushangaa bongo tukose high school jamani. Wanasema kwamba keep moving bro, na mwanamke wako mrembo teacher Konde nakukubali sana, nipo UK nakukubali sana, ongeza juhudi mwanangu, utafika huko unakotaka kufika. Ongeza juhudi tu, kaza zaidi ya hapo ufike huko unakotaka kufika. Wanasema what a wonderful new year start now. Wanasema kwamba kaka umesikiliza lakini ngoma ya ndugu yako. Wanasema kwamba kule upande wa pili wametoa wimbo ambao umekuwa wimbo mbaya wa kufungia mwaka, sijawahi kuona. Wanasema teacher leo uwe student sawa, is much much. Wanasema kwamba jamani, Kajala unaona lakini mwenzako anakula bata, wewe ulifeli wapi kumng'ang'ania Harmonize? Wanasema kwamba sisi watu 10,000 tunaomba tutambulike. Nasema hamna albamu hapo jamani, huyu jamani eti bangi zinamsumbua tu. Hii wiki ukikosa hizi dalili basi omba sana kifua kuwasha, mafua, kichwa na kukosa nguvu na kihoma kwa mbali. Hii wiki ukikosa hizi dalili basi omba sana kifua kuwasha, mafua, kichwa na kukosa nguvu na homa kwa mbali. Ndio nini sasa? Hii wiki nikikosa hizi dalili, maana kama dalili na mimi mwenyewe ninazo sana ise. Basi kama we outside au ndo ile Omicron, sijui Omicron, ile kirusi kingine kilichoingia cha COVID. Wanasema kwamba Konde umeupiga mwingi sana, majirani wametaanza kutuiga kwa sababu wametoa ngoma mbaya sana. Wanasema kaka enjoy maisha hayo, hayo ndo mambo sasa Konde, sisi tuna enjoy muziki mzuri kutoka kwako. Diamond katoa ngoma lakini ni mbovu kwa kutokea duniani. Wanasema kuanzia leo kwa nyimbo ambayo ametoa Diamond Platnumz leo, basi wewe ndo msanii mkubwa Tanzania, tumekupitisha na Baraza la Sanaa imeshapitisha hicho kitu. Wanasema kuna mtu katoa nyimbo ya watoto, teacher achia ngoma nyingine, jamaa nipe mkono, kashaishiwa, kaishiwa kabisa, hana mapya tena. Sisi ni mwendo mdundo, sisi ni mwendo wa kufurahia mziki mzuri. Achia kitu kingine baba, tuendelee kuwakimbiza na kuwaumiza hawa, watateseka sana, watateseka mno. Wanasema kwamba Biliana na kuona kwa pembeni ukiwa na bwana wako, sio? Wanasema kwamba Harmonize, hehe, jamani mwenzenu leo Simba, jamani mimi na Diamond tunapendana, okay. Wanasema kwamba asante, kila siku mambo yazidi kuwa ya moto sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo sasa, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.